Kufanyi wewe kwamba una haki zaidi kuliko mtu mwingine ambaye sio kiongozi.
Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakujuza historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya Jakaya Mrisho Kikwete. Msimuliaji wako ni mimi Potina Safieli. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu tarehe 21 Disemba 2005 hadi tarehe 5 Novemba 2015. Asili. Jakaya Mrisho Kikwete amezaliwa Oktoba 7, 1950 katika kijiji cha Msoga, kata ya Lugoba, tarafa ya Msoga, jimbo la uchaguzi la Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Lugha mama ilikuwa ni Kikwere. Alizaliwa katika familia ya wanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho Kikwete alikuwa chifu wa Wakwere. Baba yake alikuwa mkuu wa wilaya ya Pangani, Same na Tanga. Jakaya Kikwete amesimulia hadithi ya familia ya kuwa wakati mama yake alipokuwa mjamzito naye, babu alitamka kuwa ikiwa mtoto atakuwa wa kiume atampatia urithi wa cheo chake. Masomo. Miaka ya 1958 hadi mwaka 1961 kasoma shule ya msingi Msoga. Halafu mwaka 1962 hadi mwaka 1965 shule ya kati yani middle school Lusonga. Alafu shule ya sekondari Kibaha, akiongeza A-level huko shule ya sekondari Tanga. Kuanzia mwaka 1972 alisoma uchumi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, akimaliza kwa kupata digrii yake mwaka 1978. Jakaya aliposoma shule ya sekondari ya Kibaha alikuwa mwenyekiti wa wanafunzi na pia wa vijana watano. Katika shule ya sekondari Tanga alikuwa kiranja mkuu na pia kiongozi wa timu ya mpira. Katika UDS alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wanafunzi. Akajiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Panda ngazi katika siasa. Alikuwa mkulima wa Msoga. Mnamo mwaka 1988 akateuliwa kuwa mbunge na waziri msaidizi. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa mbunge wa Bagamoyo Chalinze, akirudishwa kila uchaguzi hadi mwaka wa 2000. Akawa waziri akipitia katika wizara za maji na fedha. Mwaka 1995 alijaribu kuchaguliwa kuwa mgombea wa urais upande wa CCM. Inasemekana ya kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwomba wakati ule kumwachia nafasi Benjamin Mkapa aliyeteuliwa na halmashauri kuu ya CCM. Kikwete akawa waziri wa mambo ya nje katika serikali zote mbili za Mkapa. Mwaka 2005 alifaulu kuteuliwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais, akashinda uchaguzi wa Disemba 2005 akizoa asilimia 80 za kura zote. Alidumu miaka 10 hadi tarehe 5 Novemba 2015. Miaka 10 ya urais wake. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 alitangazwa tena mshindi, ingawa kwa asilimia ndogo zaidi, na kwa wasiwasi kuhusu uwezekano wa matokeo kuchakachuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi aliyoiteua mwenyewe. Katiba ya nchi hairuhusu kukata rufaa dhidi ya tangazo la tume hiyo. Katika miaka mitano iliyofuata, rais aliendelea kusafiri sana nje ya nchi, kiasi kwamba alikaa ughaibuni siku nyingi kuliko zile siku alizokaa Tanzania. Hali ya mwisho ya nchi ilifananishwa na mwandamizi wake John Magufuli kuwa kama shamba la bibi ambamo kila mtu anaweza kuchuma anavyotaka. Pia rais mpya alilalamika kuwa kwa kukuta hazina hazina fedha mbali na madeni ya kimataifa kufikia kiasi cha karibu shilingi za Kitanzania milioni 1 kwa kila mwananchi. Kikwete alipokuwa rais wa kwanza kutoka barani Afrika kukutana na Rais Barack Obama Marekani, naye wakati huo alikuwa ni rais mnamo mwaka 2009. Alipokewa Tanzania jijini Dar es Salaam, jiji lilisafishwa vizuri. Heshima na tuzo. Jakaya Kikwete ni rais pekee aliyepokea tuzo nyingi kuliko marais wengine wa Tanzania, ukiachilia mbali Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndoa. Kikwete alimuoa Bi Salma Kikwete mnamo mwaka 1989. Hii ni ndoa yake ya pili baada ya ile ya kwanza mama yake Ridhiwani Kikwete. Watoto. Kikwete ana watoto wapatao 9 ambao wa kwanza ni Ridhiwani Kikwete, Wa pili ni Salama Kikwete, wa tatu ni Miraji Kikwete, wa nne ni Ali Kikwete, wa tano ni Khalifa Kikwete, wa sita ni Mwana Asha Kikwete, wa saba ni Khalfani Kikwete, wa nane ni Rashid Kikwete, wa tisa ni Mohamed Kikwete ambaye huyu ni wa kuwasili. Mpaka hapa nimemaliza kukusimulia historia ya Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa rais wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msimulizi wako ni mimi Protina Safieli katika chaneli hii ya Esta TV.
Sio kwamba sisikii, wala sio kwamba siambiwi yanayosemwa, au sijui kusema, au sina la kusema. La hasha, sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake.